Karibu sana sehemu hii ya 24 ya simulizi yetu Ipo Siku Tu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Isaac Florian. Imesimuliwa nami Fetty Diva na kuandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Sehemu ya 23 tuliishia pale Jessica akiwa katika hali ya kumkebehi Janet, lakini tuliweza kumuona Janet aliinuka kwa hasira na kumziba kibao Jessica baada ya kuitiwa mwanae Angel ni chokora. Aliweza kujitetea na kumwambia Jessica mtoto wake siyo chokora. Wakati yote yakiendelea, Nelson naye alikuwa akiwasili mahali pale na aliweza kushangazwa sana kumshuhudia Janet akiwa amesimama mwenyewe na kuweza kuzungumza. Tuendelee sehemu hii ya 24. Umenifanya maisha yangu yawe ya tabu sana kwa kipindi kirefu sasa, na ukaona haitoshi ukampa binti yangu mateso na kumfanya aishi maisha ya shida katika nyumba aliyojenga baba yake pamoja na mimi mama yake. Lakini sasa nimeweza kutembea na sauti yangu ambayo ilipotea kwa ajili yako, Mungu ameamua kuirejesha, na lazima yale yote uliyoyafanya yatakurudia. Alizungumza Janet kwa hasira mno. Jessica yeye alibaki amedua tu, maana hakutarajia kama Janet anaweza kusimama na kuongea namna hii, kwa kuwa alikuwa akifikiri kuwa Janet ni bado dhaifu kama alivyokuwa awali. Sio Jessica pekee aliyekuwa ameshangazwa na lile, Nelson ndo alikuwa ameshangazwa sana na jambo lile, maana kwa macho yake mawili ameweza kumshuhudia Janet akiweza kusimama mwenyewe, kutembea pamoja na kuongea. Shemeji, kumbe umeshapona kabisa? Nelson alimuuliza Janet kwa mshangao. Mimi nashukuru tu kwa msaada wako mkubwa ulionipatia shemeji, ila kwa aliyonifanyia huyu mke wako hakika siwezi kumsamehe kabisa, na lazima nimrudishie maumivu yote niliyoteseka nayo kwa kipindi kirefu. Ina maana we mchawi siku zote ulikuwa unaigiza ni mgonjwa, kumbe ni mzima na unaweza kutembea kabisa. Basi wewe lazima ndo utakuwa umehusika na kifo cha kaka yangu. Aliongea Jessica kwa ajili ya kujikosha, na Janet hakuhitaji kumchelewesha. Akainua mkono wake na kumwasha kibao kingine cha pili. Jessica naye akahitaji kurejesha kofi lile kwa Janet, ndipo Nelson alipoingilia kati na akamshika mkewe kwa nguvu na kumtoa pale ndani. Baada ya Nelson pamoja na mkewe kutoka nje, Janet akainama chini na kuiokota picha ya binti yake, kisha akaifuta na kuiweka vizuri, huku moyoni mwake akijiapiza lazima amweke sehemu mbaya Jessica kutokana na yale yote aliyomfanyia. Licha ya kupata nafasi ya upendeleo ili aweze kurudia mtihani kwa mara ya mwisho, na kama atafeli kwa mara nyingine tena ndipo arejeshwe nchini kwao, Beatrice alijikuta akilisahau kabisa jukumu lililomfanya awepo pale. Zaidi muda mwingi aliutumia kutoka na wanaume mbalimbali wa pale chuoni na kwenda kufanya starehe mbalimbali. Jambo lile lilikuwa linamgusa sana Angel, na alikuwa akimhurumia sana rafiki yake, na siku zote hakuchoka kumshauri aachane na yale anayoyafanya ili wajikite kwenye masomo, maana kwa sasa wote walikuwa darasa moja, japo Beatrice alikuwa wa kwanza kufika pale chuoni. Unajua hapa tulipo tupo ugenini dada Beatrice. Mimi nakuomba achana na habari za wanaume ili tusome kwanza, maana kumbuka hii ni nafasi ya mwisho kwako ambayo umepewa kurudia mtihani. Alizungumza Angel kwa upole na kumweleza Beatrice, hivi mbona wewe mtoto wa mkuu wa chuo una kidomodomo sana? Kila wakati kujifanya unanishauri tusome, mbona mimi sikuingilii katika maisha yako? Hapana dada Beatrice, chuo kizima hapa unasifika kuwa mwanaume yoyote anayehitaji mwanamke basi atakuja kwako na kutimiza haja zake. Binafsi mimi naumia sana, maana wewe ni zaidi ya ndugu kwangu, na ndio maana nakushauri yaliyo mema. Kama umechoka kukaa na mimi hapa, naomba uondoke sasa hivi. Eti nakushauri mema. Mbona umeshindwa kuwashauri baba yako na mama yako wasikutelekeze na ukategemea kuishi kwa msaada siku zote katika maisha yako? Alizungumza Beatrice kwa kejeli na kumweleza Angel.
Maneno haya yalikuwa makali mno kwa Angel. Alijikuta akinyamaza ghafla huku machozi yakimtoka, maana Beatrice alienda kumtonesha kidonda ambacho kila siku kilikuwa kinamuumiza moyoni mwake. Tusileteane uchuru hapa, ngoja mimi niondoke zangu, ila kama utajisikia kuniona njoo kule chumbani kwa Ramsey utanikuta. Alizungumza Beatrice na kuondoka huku akiwa amemwacha Angel akiwa amezama katika dunia ya mawazo kutokana na yale alomweleza. Baada ya kumshauri sana na kumtaka rafiki yake apite njia sahihi, lakini kutokana na matusi alokuwa anatukanwa na kudharauliwa, Angel aliamua kumwacha Beatrice kama alivyo na badala yake aliamua yeye mwenyewe binafsi kuwekea nguvu zake zaidi katika kusoma, huku akiyazingatia mafundisho ya walimu wake pamoja na maelekezo yote alokuwa anaelezwa na Madam Caroline. Walipofika kufanya mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza, semester 1, matokeo yaliporudi, Angel alikuwa ameongoza chuo kizima katika kozi yake aliyokuwa anaisomea, na Beatrice alikuwa ni mwanafunzi aliyefanya vibaya mno. Lakini licha ya yote hayo kutokea, Beatrice hakujali zaidi, aliendelea kutanua starehe za wanaume mbalimbali pale chuoni. Ikiwa ni siku ya mapumziko chuoni, siku hii Madam Caroline akaamua kumchukua Angel kumpeleka katika hoteli yake kubwa iliyokuwa inapatikana katikati ya jiji la New York. Walipofika hotelini, Madam Caroline alimtambulisha Angel kwa wafanyakazi wake kuwa ni binti yake, hivyo wafanyakazi wote wakampa heshima Angel kama mtoto wa bosi wao. Baada ya kumuonyesha hoteli ile kubwa ya kifahari, Madam Caroline akamchukua Angel na kumpeleka katika mashamba yake makubwa ambayo yalikuwa yanalimwa zao la mahindi. Matembezi yao yaliweza kuchukua siku nzima na kila sehemu waliokwenda Angel aliweza kuheshimiwa kuwa ni mtoto wa bosi. Hivyo hata yeye alijisikia fahari moyoni mwake, maana hakutarajia hata siku moja kama ataweza kuwa na hadhi kubwa kama ile. Muda wote Jessica alionekana ni mtu mwenye kujawa wasiwasi mno, maana alihisi lazima Janet atamwangamiza kutokana na unyama wote ule aloweza kumtendea. Upande wa Janet, baada ya afya yake kuweza kutengemaa vizuri, harakati za kuitafuta haki yake ziliendelea, huku akijaribu kukutana na watu mbalimbali ili wamsaidie kukipata kile anachokihitaji. Naweza nikakueleza dada hilo unalolihitaji, lakini nahofia sana usalama wangu, alizungumza kijana mmoja aitwaye Cassian ambaye siku ya leo Janet aliweza kukutana naye akiamini kuna jambo anaweza kumsaidia. Naomba unisaidie kaka yangu, na mimi nitakulinda na wala sitoweza kukutaja kabisa. Nieleze ukweli tu ili niweze kutimiza ushahidi ninaotafuta, alizungumza Janet na kuendelea kumuomba Cassian amweleze jambo analolihitaji. Sawa dada, mimi nitakueleza, ila naomba usije ukaivunja hii ahadi yako, alizungumza yule kijana aitwaye Cassian na kujiweka vizuri ili amweleze Janet juu ya yale anayoyafahamu. Mimi ndio niliyokuwa dereva ile lori iliyowagonga siku ile, wewe ukiwa pamoja na marehemu mume wako, na aliyepanga mpango wote ule wa kuwadhuru alikuwa ni Jessica, na lengo lake lilikuwa ni kuwaua ninyi nyote wawili. Ushahidi wa hili ninalo katika flash yangu, maana siku anayetupa kazi ile niliweza kumrekodi. Jessica na katika hili pia anahusika, alizungumza Janet kwa mshangao, maana hakutarajia kusikia kuwa Jessica ndiye aliandaa mpango wote wa yeye pamoja na marehemu mume wake kupata ajali. Naam, mpenzi msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya 24. Usikose kuungana nami sehemu ya 25 au sehemu inayofuata ili tuweze kujua basi ni mambo gani ambayo ataelezwa zaidi ukiachana na lile aliloelezwa hapo Na vipi atakabidhiwa hiyo flashi ili aweze kuwa na ushahidi wa kutosha? Mimi na wewe sehemu itakayofuata.